Karibu tena wapendwa watazamaji katika kipindi chenu mkipendacho Ukweli wa Habari, na mimi wenu mtangazaji Elijah Meru nikiwatangazia moja kwa moja kutoka hapa mjini Kolding nchini Denmark, na hii ni DTM TV Enyanya.
On the vaccines
Katika kipindi hiki nataka haraka haraka kuja kwenu ili tuzungumzie mambo haya mawili. Jambo hili la kwanza kuhusiana na tangazo ambalo mkubwa wa Organisation Mondiale de la Sante au World Health Organization alilitoa jana kukanusha habari ya kwamba Waafrika watatumiwa kama vile
last week, assembled full of scientists To be honest, I was so appalled because
nafasi ya kupimia vaccine ambayo ni ya huu ugonjwa wa coronavirus.
time when I said when we needed solidarity, this kind of racist remarks actually would not help.
Na jana aliongea kwa hasira kubwa kabisa na akaweza kukanusha vikali na hata kuweza kulaani wale wanasayansi ambao huko Ufaransa ambao waliweza kutumia matamshi yale ya kibeberu, na akawatahadharisha kwamba huu si wakati ule wa kiimla, wakati ule wa kikolonialism ambao watu wangali na ile mentality ya kikolonialism.
It goes against the solidarity. Africa cannot and will not be a testing ground for any vaccine. We will follow all the rules, test any vaccine or therapeutics all over the world exactly the same. Whether it's in Europe, Africa, or wherever, we will do the same protocols if there is a need to test
Na hivyo basi alisema ya kwamba Afrika haitaweza kutumiwa kwa vyovyote vile kama nafasi ya kutumia chanjo, na kwamba iwapo chanjo itakuwepo basi itatumika sawasawa mahali popote kwa watu wowote.
treat human beings the same anywhere.
Na ndiposa hatujapinga kwamba watu wasipewe chanjo, maanake kuna chanjo za aina nyingi ambazo tumepewa, za polio, za meningitis na zingine zingine, lakini tunakataa tena tunakataa kwa sauti kubwa kwamba Afrika itafanyika kuwa nafasi ya kupimia magonjwa.
And we handle will not It was a disgrace actually and appalling to hear during the 21st century top scientists that kind of remark.
Hasara yake ni gani? Hasara ni kwamba kama watapimia kwa sisi, kuna madhara.
And we condemn this in the strongest terms possible.
Inaweza kuwa na madhara ya kwamba unaweza kupimiwa hako na ukafa mara moja.
But I assure you that this will not happen in Africa
Madhara ya pili inaweza kuwa ya kwamba inaweza kuwa na side effect ambayo labda itakuwa na madhara mabaya, labda ya kutokuzaa, labda ya kuwasha mwili, au labda mambo mengine ambayo itakuwa ngumu kuweza kuyashughulikia.
and will not happen elsewhere in any country.
Na ndio maana tukasema ya kwamba tunakataa, na si kwamba kwa sababu watu wanakuja na bunduki zenye nguvu ndio basi watasema kwamba wanaweza kutumia vile wanataka.
Follow human beings
Kwa hivyo tunafurahi sana kwamba mkubwa wa World Health Organization alisimama jana na kuongea kwa sauti kubwa kulaani vikali vitendo hivyo na kuvitaja vitendo vya aibu na kusema ya kwamba wale ambao wangali na ile mentality ya kikoloni waweze kufikiria vizuri, kwa sababu wakati umeshakubadilika, wakati sio sasa.
On the vaccines issue, I was from a couple of scientists who said the testing ground for the new vaccines will be Africa. To be honest, I was so appalled.
Kwa hivyo alikataa katakata ya kwamba hii chanjo haitapimiwa kwa Afrika hata kidogo, na ya kwamba Afrika itatumiwa kama mahali pengine tu kote.
And it was a time when I said when we needed solidarity, this kind of racist remarks actually would not help.
Kama ilikuwa tu ni hali yake ya PR au labda kutaka kuzima moto, ni sawa tu, lakini cha muhimu ni kwamba alisikia kilio cha watu, alisikia malalamishi ya watu, alisikia hasira yetu na akaweza kuzungumuza.
It goes against the solidarity. Africa cannot and will not be a testing ground for any vaccine.
Mtu wa pili ambaye ninafurahi pia kuripoti hapa ni yule dokta wa Kongo, Dr.
We will follow all the rules, test any vaccine or therapeutics.
Muyembe, ambaye alisimama kwenye vyombo vya habari bila aibu yoyote kwamba Wakongomani watatumiwa kama vile wanyama ambao watakaopimiwa kwa dawa hii, na alisema kwa ujasiri ya kana kwamba wamechaguliwa, yani ni kana kwamba walipeleka maombi halafu maombi yale yakajibiwa. Lakini katika U-turn yenye haina jina, jamaa alikuja jana anasema ati anaona naye kwenye social media video ambayo alitengeneza yeye mwenyewe, lakini anaanza kusema ati anaona video fulani ina circulate na yeye mwenyewe aliitazama. Sasa anaitazama kwamba hakuijua, lakini hiyo sio issue. Issue ni kwamba alireverse na alisema ya kwamba Wakongomani hawatatumiwa. Na mimi nilikuwa namjibia kusema kwamba kama anadhania kwamba hiyo chanjo ni nzuri na lazima ipimiwe kwa mtu, apimie kwa bibi yake, apimie kwa watoto wake, ni mzee apimiwe mpaka kwa wajukuu zake. Lakini alisema haitafanywa hivyo. Kama wanasema hivi ni jambo la busara, ni jambo nzuri kwamba wananchi walikasirika. Nilisikia majamaa wengine, unajua ukabila ndio shida kubwa ya Afrika. Wakati watu wanazungumzia hii kabila fulani nadhania kwa sababu wao wanatawala, kwa sababu wao wako kwenye uongozi wa nchi, wanadhania kwamba kila kitu ambacho kiongozi anazungumza au mtu wao anazungumza lazima kiwe sahihi, kila anachokifanya lazima kiwe sahihi. Hata akituambia sasa tuende tujitupe kwenye bahari, lazima tuende tujitupe. Hatuko ng'ombe, hapana.
Vitu zingine tunazungumzia tu ni kwa sababu sio yetu sisi wenyewe. Wengine ambao tunazungumzia maana hatuko Afrika, tuko Ulaya hapa. Na iwapo kuna matatizo yatafanyika Afrika inatugusa kwa njia nyingine, kwa sababu jamii zetu ziko kule, familia zetu ziko kule, watu wetu wako kule. Lakini kama tunazungumzia hapa pia tunaangalia pia vizazi vyetu vijavyo, tunaangalia pia vizazi ambavyo vinazaliwa kesho na kesho yake. Kwa hiyo haiko tu issue ya kusema ya kwamba nani njoo yako rais. Mwenye rais leo hatakuwa kesho, mwali kuwa rais jana haiko rais leo tena. Kwa hivyo mtoshe hii upumbavu ya kuzania kwamba kila kitu ambacho kinazungumzwa lazima iwe wanafuata mtu wenu. Mtu wenu kitu gani? Kama ni mtu wenu alizaliwa tu akapatikana kwamba ni wa kabila la kwenu, ni wa kabila la kwenu, lakini sio rais wenu peke yenu, ni rais wa Wakongomani wote. Ni rais, kama ni rais wa nchi yote Afrika, ni rais wa nchi nzima. Na mwacheni hiyo upumbavu ya kusema kwamba watu wakirusha sauti hata kama hamtataja mnaanza kuonekana kana kwamba. Tumieni ubongo wenu. Hatukatai chanjo, lakini tunachokisema ni kwamba tunakataa sisi kuwa kwamba tutapimiwa hako chanjo ambayo hatujui madhara yake ni gani. Na watu ambao wanaopendekeza machanjo hizi tunajua historia yao, na tumejua historia ambazo mambo imetendeka nafasi kama vile Kenya, ambao waleta chanjo wanasema ni ya kitu kingine, baadaye inakuja kuonekana kwamba ilikuja ya kuwafanya wale wanawake wa wenyewe wasizaage tena ulimwenguni. Tunawajua watu hawa, tumesikia wakipeana speeches wanasema ya kwamba wanadamu wako wengi duniani wanafaa wapunguzwe. Kuna watu wengine ambao tunawajua hapa na wako wazi ya kwamba wao wanasema ya kwamba binadamu wako wengi, nafaa hiyo kizazi ipunguzwe kwa 90%. Tunafahamu vitu hivi ziko na lazima tukae chonjo. So kama watu wamezungumza maneno haya ni vizuri na tunafurahi, lakini msipumbazwe na msikae usingizi, muendelee kuwa macho. Mtu akiongea akifanya kitu fulani hivi muwe macho zaidi sana wale ambao wako kwenye vijiji Kongo na Afrika mahali pote, ndio najaribu kutahadharisha, kwa sababu watu hao wakisha kujua kwamba mijini watu wako macho, mijini watu wanaweza ku access internet, wanaweza waka access YouTube, wanaweza waka access WhatsApp na wanaweza wakagawanyana information, wataenda kule vijijini. Kwa hiyo muwachunguze wale watu ambao wako vijijini, juu vijijini watu wakiletewa tu kama msaada hawatajua nini nzuri nini mbaya, labda information hii ambayo mlionao ninyi wao hawana. Kwa hivyo mkae tu chonjo, kwa sababu inaonekana kwamba wakati tunapiga kelele watu wanasikia. Sijui wale ambao walikuwa wanatupinga na walikuwa wanadhania kwamba tunapinga viongozi wao wana nani. Hatuna shida na viongozi, na viongozi pia ambao wanakataa kututetea sisi waende jehanamu, waende wajichome kabisa. Viongozi wanachaguliwa sio sie tuwahudumie, lakini wao watuhudumie. Wanachaguliwa ili kwamba waweke maisha yao hatarini kwa kutetea wananchi wao. Tunawajua wengine ambao walipoteza hata maisha yao kwa sababu ya watu wao, na manchi zingine hizi ambazo tunakutana kwamba mtu akifanya kitu ambacho kiko kinyume cha matakwa ya wananchi wake, huwa haraka haraka
On the vaccines issue, there was, I think, a comment last week from some couple of scientists who said the testing ground for the new vaccines will be Africa. To be honest, I was so appalled, and it was a time when I said, when we needed solidarity, this kind of racist remarks actually would not help. It goes against the solidarity. Africa cannot and will not be a testing ground for any vaccine. We will follow all the rules to test any vaccine or therapeutics all over the world using exactly the same rule. Whether it's in Europe, Africa, or wherever, we will use the same protocol, and if there is a need to be tested elsewhere, to treat human beings the same way, equally. And the hangover from a colonial mentality has to stop. And WHO will not allow this to happen. And it was a disgrace, actually, and appalling to hear during the 21st century from scientists that kind of remark. And we condemn this with the strongest terms possible. But we assure you that this will not happen in Africa and will not happen elsewhere.
in any country. Proper protocols will be followed and human beings will be treated as human beings because we are all human beings.
Kwa hivyo tunashukuru sana kwamba makelele ambayo tunayapiga yanasikika na kwamba at least kitu kinafanyika. Ndio maana kile cha kufanya, tafadhali ukipata video kama na hii, gawanya, share, tumia watu. Haujui inaenda kwa masikio ya watu gani, na kwa njia hii tu ndio inasaidia. Zamani ilikuwa tu tunaangalia BBC, tunaangalia CNN, tunaangalia France 24, tunaangalia vipindi kama na hivi, na hakuna mtu mahali pengine tulikuwa pa kuchukua information. Lakini leo hii wewe na mimi ukiwa na cha kusema unaongea bila matatizo yoyote na ulimwengu unakusikia. Na labda kama wewe hauwezi kufanya kipindi kama na hiki, basi unaweza ukasaidia kwa kufanya nini? Kwa kuweza kuhakikisha ya kwamba hii sauti inasikika na watu wengi zaidi. Na ndio niliwaambia kule manyumbani, mwambie watu wakati huu wasikubali chanjo yoyote. Tunataka tusikie kwanza kwamba kama ni chanjo imepatikana huku Maulaya ambako wana mahospitali mzuri, wana vifaa vizuri, wana uwezo wa kutunza watu wao kama kuna shida, na wana uwezo wa kuangalia kama hiyo kitu kuna matatizo. Tuhakikishe ya kwamba hiyo kitu haina matatizo, ndio tukubali ya kwamba watu wetu wapewe chanjo yenyewe. Lakini kwa wakati huu tunakataa chanjo ya aina yoyote, na tunakataa, na ndio tunasema kwamba maeneo mengine walishaanza kufanya kitu hiki kwenye villages, kwenye vijiji. Kwa hivyo kama una uwezo, ongea na watu kule vijijini, wakataze, waambie wasichukue chanjo ya aina yoyote. Kuhusiana na mambo yanavyoendelea hapa mjini Denmark, ambako Waziri Mkuu Mette jana tarehe 6 mwezi wa 4 2020 alikuwa tena na kikao na watangaza habari kama amekuwa akifanya kila mara, na aliweza kusema ya kwamba ile kufunga mipaka na kukataza watu, vikundi vya watu kama kufikia watu 10 kutokutanana itaendelea mpaka tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2020. Kwa hiyo alisema pia kwamba shule zitaendelea kuwa zinafungwa pia, university na wale nafasi yote ya kufanyia kazi kama vile kwenye kampuni za serikali zitaendelea kufungwa hadi tarehe hiyo 10 mwezi wa 5. Lakini jambo la muhimu alilolizungumzia kwamba pia ni kwamba vikao vikubwa kama vile ma conference, ma concert za wanamuziki na vitu kama na zile mikutano mikubwa mikubwa ambayo inaleta watu wengi pamoja haitaruhusiwa mpaka mwezi wa 8. Kwa hiyo itaendelea kuzuiliwa mpaka mwezi wa 8. Na jambo lingine alilolizungumzia ni kwamba watoto wachanga kuanzia wale wa chekechea na mpaka pale wale wa darasa la kwanza, kutoka darasa la 0 vile wanasema hapa Denmark mpaka darasa la 5 wataenda shule, kwa sababu wanasema kwamba hawa wamepimwa na kudhibitiwa, kwamba hawa wanaonekana kwamba hawaathiriwi sana magonjwa haya. Kwa hiyo watapima kwa wiki hizo mbili kutokea tarehe 15 mwezi wa 4 ambapo wao wataanza kwenda kwenye shule mpaka tarehe waangalie kwa wiki kama mbili hivi waone kama itaendeleaje. Iwapo hawaambukizwi na mambo kama na yale, basi wataendelea, lakini wakianza kuonekana kwamba wanaambukizwa magonjwa, basi hawatakuwa na budi ya kupeana tangazo lingine kama na hilo. Kwa hivyo tuendelee kuwa chanjo, na mipaka ya Denmark pia bado itaendelea kufungwa. Na waziri mkuu aliweza pia kuwaomba wale ambao ni matajiri au wale ambao ni waajiri katika private sector pia kwamba kama wanaweza kuangalia jinsi ya kuendelea kutumikia manyumbani na kuzuia kufanya kwamba watu waje maofisini. Jambo la mwisho nafikiri ambalo alizungumzia pia ni kwamba mwezi wa 6 hapa kuna kuaga mitihani ya mwisho ya mwaka, lakini amesema kwamba mtihani ule wa mwezi wa 6 kwa vyuo vyote na shule zote za serikali hautakuwepo, isipokuwa tu kwa wale ambao wako kwa mwaka wa mwisho na ambao walipaswa kumalizia mwezi ule wa 6. Lakini pia alisema ya kwamba wale ambao ni wanafunzi ambao wanasomea udaktari Iwapo ni lazima kwamba wapatikane au waje shuleni, basi wataweza kuangalia kama wataruhusiwa wao waje kama wako katika ule mwaka wao wa mwisho. Lakini watu wengine wote na wanafunzi wengine wote wataendelea kusomea manyumbani kwao, na wafanyakazi wengine wote wataendelea kufanyia makazi nyumbani kwao mpaka tarehe 5 mwezi, tarehe 10 mwezi wa 5. Ni hayo ambayo tulikuwa tunataka tuwatangazie na tuwapatieni ripoti kidogo vile hali inavyoendelea hapa, na tukumbuke kuendelea kuchunga usafi kama tunavyoambiwa. Tunawe mikono yetu kila mara, tutumie ile spirit kila wakati ambapo unaenda nje, na ukirudi nyumbani nawa mikono sawa sawa, alafu na tujichunge vizuri, itakuwa sawa. Lakini pia kama ukitokea kwamba unaenda nje, fanya tahadhari ya kwamba usikaribiane karibiane sana na watu. Ukiwa kwenye duka usikaribiane karibiane sana na watu wengine, keep distance. Hapana kusalimiana kwa mikono, hapana kupeana busu, hapana kuhagiana. Najua saa nyingine tunapenda kupeana kushake hand ambayo ni mzuri, lakini kuna njia ya kusalimiana siku hizi. Unasalimia mtu akiwa kwa mbali na itakuwa vizuri kabisa. Mungu awabariki na Afrika itabakia enyanya. Afrika enyanya, enyanya, enyanya. God bless. Mimi ni wenu Elijah, ninawapenda. Ciao.